Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Ili tukio toka najiunga na chama hiki, sijawahi sikia kwamba mamlaka ya chini au kata ikamuondoa kiongozi wa wilaya. Ndio nikawa nimesikia kwa mara ya kwanza. Sasa wengi walichukulia hili jambo kama ni jambo jepesi sana, lakini kama kiongozi ambao umeisimamia taasisi ya watu wenye matarajio ya watu waliokufa, watu walioumia, wamewekeza kwa muda mrefu, lazima utafakari kwanza. Kwa hiyo nimeona kwa sababu ya simu ni nyingi, nikaona ni vizuri niongee leo kwa kifupi kwamba tarehe 5 nitakuwa na kikao cha ndani ili kuweza kupitia haya ambayo wenzetu wameyazungumza kwenye vyombo vya habari, lakini pia tukawa nimeomba hicho kikao muhtasari yake kwa kupitia kaimu katibu wangu. Nimeambiwa leo kama vimetuma kwa njia ya WhatsApp, lakini wametuma pia barua. Lakini nataka nitoe hii taharuki kwamba mimi mpaka hapa naongea leo tarehe 31 sina barua yoyote inayonijulisha kuhusiana na kuondolewa mimi Joseph Mwasote, sina barua yoyote. Lakini pamoja na hivyo sikuwa na barua yoyote ya kujulishwa makosa yangu kupitia hao watu waliokaa kwenye kikao hicho. Kiwe kikao cha kilabuni, kilikuwa ofisini, lakini kilikuwa ni kikao, na kwa kuwa walinitaja siwezi kukipuuza, ningekipokea. Lakini nina nakala ya barua ambayo aliandikiwa katibu wa kanda, lakini inamueleza katibu mkuu. Ndani kwenye maudhui yenyewe inaelezea kwa katibu mkuu. Hiyo nakala nimeiona kwenye mtandao, barua yangu sijapata. Sasa moja ya kitu ambacho jana nimeamua kuondoka haraka sana ni baada ya simu nyingi na kuambiwa Mbeya vijijini wanakwenda kufunga ofisi. Nimeondoka Tunduma saa 2, nimepita hapo mida ya saa 4 na 5 hivi. Ninapokuja ofisini hapa nikapigiwa simu na polisi nikihitajika kwamba niende kituoni, kuna message zinazunguka za kuhamasisha watu waandamane. Nikampigia RCO, nikamweleza hiyo situation ilivyo. Nadhani akampigia yule bwana kwamba hilo jambo ni la ndani ya ofisi, naomba waachie. Kwa hiyo na mimi nikataka sasa nisikie kwa wanachama ambao wako kule. Kwa hiyo waandishi wa habari, nikataka niwaeleze tu kwamba leo nilikuja kutaka kutoa miongozo kidogo, hasa kwa viongozi wangu wa ngazi mbalimbali kwenye kata ambao walikuwa wamezamiria kwenda pale ofisini, wengine wakituambia kama na wewe umevuliwa na sisi tunafanya maazimio ya kuwavua viongozi wa wilaya. Kwa nikamwambia mkifanya hivyo mtakuwa mnaihaini katiba, mnahaini ndani ya chama, mnafanya ni mapinduzi. Katiba hii iko na miongozo yake na hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo rai yangu waandishi wa habari, ninaomba nizungumze hili jambo kwa viongozi wangu wa chama taifa, viongozi wangu wa kanda, viongozi wangu wa mkoa pamoja na jimbo, maeneo yote ya kanda yetu. Huu mchezo unaweza ukachukuliwa ni mchezo mdogo sana, lakini sio mchezo mdogo. Na kama kuna kiongozi yoyote anasherekea jambo hili, atakuwa na matatizo kwenye akili. Hii kitu inaitwa mgogoro. Watu wanasingizia kwenye mgogoro. Nilipokuwa naangalia ile katibu, ile naangalia ile Ile clip waliokuwa wanazungumza, watu waliokuwa wanazungumza ni viongozi wazoefu kabisa wa Kongo kwenye chama hiki, na wengine wanajiita wasomi kabisa. Haiwezekani mtu anayejua katiba akasema ana uwezo wa kumvua kiongozi wa juu. Yaani mimi leo niite hapa kikao cha baraza la uongozi la mkoa, alafu tukaidhinisha kumuondoa mwenyekiti wa kanda kwa sababu hatujui alisajilia wapi, kwamba mkoa wa Mbeya asije au anaenda mikoa mingine kwa sababu hatuna uhalali, tumemvua uongozi wa kanda Mbeya. Ukilichukulia kiurahisi unaweza kusema jambo dogo, lakini kesho utasikia hawa waliovua mwingine kwenye kata naye anasema tunamvua Mwasenga, tunamvua katibu wa wilaya. Ni taharuki mbaya sana kwenye chama. Kwa hiyo waandishi wa habari, nitaka niseme tu kwamba hili jambo sio dogo kihivyo, kwa maana ya taasisi ya watu ambayo imejengwa kwa gharama kwa muda mrefu. Ni jambo kubwa sana na ni jambo baya sana. Na wao ukiwasikiliza wanasema kabisa hata kama tunakosea, yani wanafanya wanajua, ila wanatengeneza taharuki kuumiza wanachama kule na watu wengine wakate tamaa. Ni jambo baya sana. Lakini niseme nimekuja hapa kama kiongozi kuomba msamaha, kuwaombea msamaha wao kwa hiki walichokifanya. Ninaamini kabisa kwamba mimi hakuna mahala ambapo nimeguswa kwa mujibu wa katiba kwenye yale maamuzi yao. Naweza kusema ni utovu wa nidhamu tu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.